Stori ya Huddah kwamba yupo na Jux huko Zanzibar inazidi kupata nafasi kubwa sana. Sasa jana tuliongea wao baada ya kuposti wakiwa katika location ambazo zinafanana kwenye hoteli huko Zanzibar, lakini kubwa ambalo linaendelea sasa hivi ni baada ya Nayika kuthibitisha kwamba hayuko tena na Jux.
Kubwa. Eh?
Sasa unafahamu tena, yes, unafahamu kwenye Instagram sasa hivi mastaa wengi wamekuwa wakipenda kushare ama kuchat na mafollowers wao ama followers wao.
Nini tu?
Na Nayika alichokifanya ni kwamba alitaka tu watu wamuulize maswali, na miongoni mwa swali ambalo aliulizwa, kuna shabiki tu hapa alikuja kumuuliza kwamba are you still with Jux? Kwa maana kwamba bado upo na Jux? Nayika akajibu no.
Eh?
Unaona kwa maana ya kwamba hapana.
No, kubwa tena.
Yes.
Kwa say.
Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba Jux na Nayika hawako tena pamoja. Lakini kama hiyo haitoshi, jana tulionyesha video ambazo Jux na Huddah huko Zanzibar waliposti wakiwa katika location moja. Unaona, lakini sasa leo Huddah akaposti video ambayo inaonyesha miguu yake, miguu ya Jux na miguu ya Huddah. Utakumbuka sendo hii ambayo unaiona hapa, Jux aliiposti jana akiwa ameivaa, na kuna baadhi ya picha ambazo unaona Jux kavaa hiyo sendo.
Pale kwenye farasi pale.
Yes, kwenye farasi na nini.
Ah.
Sasa hiyo sendo vile vile imeonekana kwenye hii video ambayo Huddah ameiposti. Yaani wameonyesha tu miguu hapa, miguu ya Huddah pamoja na miguu ya Jux. Obviously kwa miunganiko ya haya matukio unaweza ukaelewa kwamba tayari Jux na Huddah wapo kwenye mahusiano.
Kwenye kijigari hicho. Sijui kwa naenda wapi hapo.
Yes.
Unajua kwa story ya jana ilikuwa ni ngumu kusema moja kwa moja kama wako pamoja au vipi, kwa sababu ni mazingira yanafanana tu.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukasema labda Huddah na Jux wako pamoja, labda safari hii wanashare vitu vingi pamoja.
Yeah.
Lakini kwa hili la leo, video ya Huddah tayari imetuonyesha wazi kwamba hii safari ya Zanzibar wawili hawa basi kwao imekuwa ni kama vile tuiteje yani.
Imekuwa ni safari kama fungate honeymoon, unajua honeymoon ambayo sio ya ndoa, unaona
Kwa sababu viatu vinafanana kabisa. Yani hakuna ubishi katika hili.
Yeah.
Ni yeye. Huyu ni yeye Jux.
Umeona Sawa, na wao wenyewe by the way inaonekana tu wameshindwa pengine kuweka official kwamba wako pamoja, lakini wameamua tu kuweka hivyo, mtajijua wenyewe, unaona?
Umeona hakuna ubishi katika hilo.
Kwa sababu hii ni video ambayo inaonekana ni ya jana, ila Huddah ameamua kuiposti leo, na unakumbuka hichi kiatu ndo Huddah ambacho alikivaa jana vile vile, na Jux hizi sendo ni sendo ambazo alizivaa jana, unaona Na ukilinganisha na matukio ambayo jana waliyaposti, tulikuwa tunazungumza hapa, ile video ambayo Jux aliposti inaonekana kama anatoka kwenye chumba, alafu mbele location ile ile ambayo Huddah inaonekana.
Yes. Ni chumba.
So kwa tafsiri hii inamaanisha pengine walikuwa kwenye chumba kimoja.
Chumba kimoja. Kwa sababu mwelekeo wa chumba, yani ile direction ya chumba na mazingira kimeelekea sehemu moja kwenye ufukwe wa bahari na ile minazi minazi.
Unaelewa sasa? The same. That's right.
Kwa hiyo ukiangalia location, yani mazingira au mwelekeo wa chumba na mazingira vinafanana.
Yeah.
Lakini pia itoshi, ukiangalia mguu wa Jux, kidole kile cha mwisho, kidole gumba kile cha mwisho kikubwa ni vile vile vinafanana.
Yeah.
Kwa hiyo viatu, vidole vya Jux, umeona ni kitu kimoja.
Yeah.
Labda tuseme kuna mhudumu ambaye kavaa sare na Jux viatu, au sio?
Yes.
Kuna mhudumu labda kavaa sare.
Tuwe serious kidogo. Alafu naona kabisa hapo Huddah ameshika kiglass na nini, wapo kwenye hivyo vigari ambavyo vinakupogi sana kwenye mahoteli makubwa. Kwa hivyo ukitaka kuzunguka ama kutalii kwenye eneo la hoteli, basi unatumia hivyo vigari, vinakuwa vinakutembeza na nini.
Nakula maisha.
Unaona ni maisha tu na watu wanakula good time, wanakula bata. Lakini kikubwa Nayika amesema kwamba hayuko na Jux.
Yeah.
Hiyo ni story nyingine ambayo kwa kweli ni kubwa sana, kwa sababu utakumbuka walikuwa juzi juzi tu hapa Indonesia wanakula bata na nini, na wengi wakawa wanaamini kwamba zile story za zilizovuma kabla ya kuingia kwenye mwaka mpya kwamba wameachana sio za kweli.
Muda si mrefu yani. Yeah.
Unaona Na Jux baada ya kuonesha zile video na nini huko Indonesia anakula bata, watu wengi ndio wakaanza kuelewa kumbe yale yalikuwa ni maneno tu.
Yeah.
Lakini kwa sasa inaonekana kwamba hakuna tena mahusiano, kwa sababu kama kungekuwa kuna mahusiano Nayika asingejibu no, na Jux mwenyewe asingekuwa mwepesi kiasi hivyo kujiachia, kujiexpose, kuonekana yuko na Huddah ya Zanzibar alafu ajali na nini, unaona Yeah.
Yeah. Yeah, kabisa. Unajua ambacho kinafanya watu waamini kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba Huddah na Jux wako pamoja ni jibu la Nayika pia. Big no, yani no kubwa kabisa kwamba tayari wameachana, hakuna mahusiano.
Hakuna mahusiano.
Lakini pia ukiangalia muda ambao walikuwa pamoja kwenye bata kule Indonesia, alafu na leo hata miezi mitatu bado.
Yeah.
Umeona ni muda mfupi sana. Kwa hiyo naamini katikati hapa labda kuna vitu vimetokea na pengine Huddah ndio sababu ya Jux na Nayika na huyu Nayika kuachana.
Yeah.
Sifahamu, unajua inawezekana pengine walikuwa washaachana kimya kimya. Kipindi kile ameenda Indonesia, huwezi kujua bwana tunaachana for good for good, hatuachani kwa magomvi wala nini. Na I'm just saying, sina uhakika, nazungumza tu. Ukiangalia Huddah huwezi ukasema ni sababu moja kwa moja, kwa sababu kama kipindi kile tumeona Jux na Nayika wameenda kula bata, maisha yakaendelea.
Yeah.
Kikapita, imepita siku kadhaa hapa, wiki kadhaa zimepita hapa. Leo Jux ameonekana na Huddah. Sifikiri kama Jux atakuwa ameenda tu kukutana na Huddah wakati bado yupo kwenye mahusiano na Nayika. Sidhani kama angekuwa ni mtu ambaye anaweza akamuumiza kiasi hicho kwamba hawezi tu kujiexpose na mwanamke mwingine huku tena yupo kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
So inawezekana pengine waliachana kimya kimya, who knows, mdogo mdogo na nini.
Mdogo mdogo.
Baada ya kuachana tu muda huo Jux kahamishia majeshi kwa Huddah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tuseme Jux ameamua kutumia faida ya kupendwa na Huddah kitambo.
Maybe.
Yaani kwamba kwa sababu unajua mwanaume ukifahamu kwamba unapendwa na mtu fulani ikatokea upo single, kwa hiyo ile nafasi ile faida kwamba huyu mwanamke ananipenda.
Yeah.
Kwa hiyo kama kutumia nafasi kwamba anafahamu kabisa labda Huddah kitambo anamzimia Jux. Kwa hiyo huu ni wakati wake sahihi sasa wa kupita naye, yaani kuishi naye wanasema.
Yes. Yes.
Na itakuwa labda ni mahusiano ya muda mrefu au ile tu kizungu yani.
And by the way, wanasema tuweke kama akiba ya maneno. Unajua Nayika ameshathibitisha kwamba wameachana na Jux.
Kweli.
Lakini Jux na Huddah wanaonekana wako Zanzibar.
Na Huddah.
Kinachoonekana ni bata, hawajaonesha kama wanashoot chochote, whether ni video ama ni nini.
Yeah.
So kama inawezekana ikawa ni video, litabakia lile lile la kwamba Nayika kaweza kuthibitisha kuachana na Jux, na Jux na Huddah ilikuwa ni kazi. Unaelewa eh?
Yeah, labda
Kifupi tunachokizungumza ni kwamba tuna assume inaweza kuwa ni mahusiano kutokana na Huddah ambavyo amekuwa akikiri siku zote kumzimia Jux.
yes.
Alafu kingine ambacho kinaashiria tuassume pia kwamba ni mahusiano ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Wanaonekana wakiwa sehemu moja, wanakula bata pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kama ni kweli itakuwa ni video, hiyo itakuwa ni another story. Who knows? Inawezekana pengine Jux ameenda Zanzibar kushoot video bwana.
Yeah, inawezekana na labda wakaamua baada ya kufanya kazi ya video basi wale bata
Lakini ameenda Zanzibar akiwa single.
iko single manake, na iko pamoja na crush wake, yani wanafanya video na crush wake.
Mtu na crush.
Kwa hiyo itakuwa ni video au tuseme ni biashara, labda anamtumia Huddah kumvalisha zile nguo zake za African Boy, afu matangazo, afu anapiga picha.
Wanatengeneza matangazo nini kwenye hoteli moja yani.
Unajua Huddah iko na umbo fulani zuri hivi, kwa hiyo ukimvisha nguo ya biashara yako inaenda. Kwa hiyo akaamua kuchukua hoteli moja, wale bata pamoja, huku biashara ziende.
Okay.
Kama nilivyosema, ikifika usiku wanaombana chaji.
Kwa hivyo sasa hivi ofisi za Photoshop nini, photoshoot zipo mahotelini nini?
No. Unajua Zanzibar location kale, alafu Zanzibar wote si wageni hawa.
Kuna maeneo location kali nini? Ala.
Kwa hiyo sehemu za kupumzikia ni kwenye hoteli. Kwa hiyo wakaona kabisa tutumie hoteli kama wana Afrika Mashariki, majirani Tanzania na Kenya, kuwa pamoja na kufanya hiyo biashara yao ya nguo za African Boy.
You see. Yes.
Anamvalisha pale t-shirt, wanapiga na picha kidogo.
Okay.
Ikifika usiku saa 7:30 aenda kuomba chaji kwa chumba cha Huddah.
Power bank nini?
Power bank hodi Huddah, simu yangu imezima kidogo hapa, ingia ndani.
Sawa. Let's throw back kidogo. Nakumbuka kuna kipindi nilizungumza, kipindi kile ambapo Huddah ana post kwamba anasema anamzimia Jux na nini. Achana na ile interview ambayo aliifanya akakiri wazi wazi. Kuna zile post zake ambazo alikuwa na post. Nikasema kwamba ikitokea kweli wakaamua kuexpose mahusiano yao, nadhani couple yao itakuwa ni miongoni mwa couple ambazo vile vile zitakuwa zina nguvu sana East Africa.
Yeah.
Kwa sababu unafahamu Huddah Kenya, Jux Tanzania, unaelewa?
Yeah.
Na Huddah ni star mkubwa, the same as Jux naye ni star mkubwa.
Sana.
So ukiwakutanisha watu wawili, of course unaweza kuelewa kwamba kutoka kuna impact kubwa, tofauti na Jux ambavyo alikuwa na Nayika zamani.
Yeah.
Nayika kwanza yuko mbali, alafu la pili Nayika wa Bongo alikuwa hamjui, yani ni mtu ambaye alikuwa hafahamiki Bongo, amefahamika baada ya kuingia kwenye mahusiano na Jux, unaona?
Yeah. Yeah.
So moja kwa moja hata kibiashara, business wise, unaona kabisa hili kwa Jux hata Huddah mwenyewe linakuwa linamuofa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu imagine kama Jux naye atakuwa na promote zile lipsticks za nini za Huddah, kwa sababu zinauzwa mpaka Bongo, na ukamwona labda Huddah naye anavaa African Boy t-shirts nini zile cap na nini, unaona yeye ana makava ya simu Jux ameyatengeneza.
Yeah. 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 Yamevaa sana.
Huddah ni brand kubwa, so itakuwa ni sehemu vile vile ya kusaidiana kibiashara. Who knows, kama hili litafungua mambo mengi zaidi, unaona. So we are not sure kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini wewe utaamua mwana SNS, kwa matukio kama haya unafikiri itakuwa ni kazi ya video Mapenzi ama ni nini?
Wewe tuambie wewe.
Kwa sababu wako kwenye hoteli bwana, wamefikia kwenye hoteli moja na kama unavyoona good time battle inaendelea, na Nayika huko ameshathibitisha kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na Jux.
Au nawaza kama mimi ninavyosema wanaombana chaji tunapaa benki. Hakuna mahusiano yoyote.
Power benki tu.
Wanaombana tu vitu vidogo vidogo kama hivyo. Chaji nini. Lakini pia na kama ni mahusiano, mimi nasema ni kitu kizuri kwa sababu bado ule ukaribu wa Kenya na Tanzania unazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Tunaongeza namba ya wake, tunaoa sana Kenya siku hizi.
Yes, yo.
Tunaongeza namba ya wachumba kutoka Kenya.
Kenya huko.
Kwa hiyo nadhani itakuwa
Kenya wanaume mnachofanyiwa sio haki kabisa, kwa sababu madada zenu wote wanakimbilia Tanzania.
afu wale visa ni wale madiva wale ni unajua warembo fulani hivi.
Yes.
Sema Huddah unamuelewa sana ndugu yangu.
By the way, to be honest, Huddah mimi namkubali kwa sababu unajua kwa nini?
Crush au sio?
No, sio crush wangu. Siwezi nikasema ni crush.
Okay.
Huddah hawezi kuwa crush, lakini namkubali kama ninavyokubali mastaa wengine, au sio? Anyway guys,
Sio unaniambia kwamba Huddah ana tumbo si
anajitahidi sana ku maintain mwili wake.
kifuani kuna nazi.
By the way, anajitaga mwenyewe team laptop, unaona
Tunasema kifua kina madanzi yale au nazi yani.
Sasa unasema wewe, sio mimi.
Unaniambiaga kwamba kiuno kama nyigu kimetengenezwa fulani hivi kama mwanasesere kimenyongwa yani, kimeshepiwa hivi yani.
Mimi tena. Huddah. Noma kweli. Anyways guys, achana na hizo mambo.
Kama Msomali.
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.